Vitu gani unamshauri kijana ambaye sasa hivi anakutazama pale, kabla hajaingia kwenye ndoa anapaswa vizingatie? At least mimi ukinimention vitatu vinaweza vikanitosha, kwa sababu wapo watu wanaofunga ndoa kwa sababu ya mwanamke wangu ana kipato. Yupo mtu anafunga ndoa kwa sababu mwanamke wake maarufu. Yupo mtu anafunga ndoa kwa sababu mke wangu ni muumini wa dini. Nini unamshauri huyu kijana?
La kwanza, asijiaminishe kwenye yote haya. Yaani usijiaminishe unafunga ndoa na mwanamke kwa sababu ipo kwenye dini, kwa sababu walioko kwenye dini wametoka kwenye uasi ndo wakaja kwenye dini. Yaani umeona kama mimi IPM so unaga na kwaga naachilia vitu fulani, huyu jamaa anajuaje ile? Tulianzisheni za kigeto geto, tuyapangilie na madili yetu. Unaona sasa huyu mwamba anajuaje vitu kama hivi? Sasa unafikiri yani IPM okay ni kiongozi wa dini nimetoka mbinguni. Umeona bwana? Kumbe mimi nilikuwa muuni zamani. Umeona bwana? Umeona bwana, nilishasikiza nishaenda club sana huko ruka majoka sana hist mshema ruhem parode. Umeona yani tushafanya vitu vyote. Unaona? Mwisho wa siku Mungu amesema okay, kuwa mtumishi wangu. Kwa hiyo haina maana kwamba nikiingia sasa kanisani mimi ni mtakatifu. Ndio maana ukimkopesha mlokole una 100% kutolipwa.
Tuna 100%
Yaani wewe una 100% ya kutolipwa. Unaona bwana? Kwa sababu wanaotumiza ni watu wetu wa karibu. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba usikremu sasa kwamba okay, nikienda kanisani ndo nitapata mke mzuri au nikienda msikitini ndo nitapata mke bora. No. Mimi IPM kwa experience yangu bro, hakuna mjanja kwenye ndoa. Alafu huwa naamini hata hakuna mwalimu wa ndoa. Ni vile tu dunia kila mmoja ana ujuaji. Kwa sababu mfumo wangu wa ndoa mimi hauwezi kufanana na wako. Wako maybe kuna wanawake anapewa ukimkisi kwenye shingo umemmaliza. Mwingine ukimgusa kwenye shingo anaona unataka kumtoa roho. Haelewi yani, unaona bwana. Kwa hiyo mimi nikichukua mfumo wangu wa ndoa nikauleta kwako, mambo yatakuwa tofauti. Unaona? Kwa hiyo mwingine anasema nikioa mwanamke ambaye ana uchumi maybe ndatulia. Unaweza ukaoa mwanamke mwenye uchumi akakuburuza kama kuku, mwenye ukakimbia bila kuaga. Mwingine anasema nataka nioe mwanamke mwenye cheo au wa serikalini, labda ana utulivu fulani, ukafika kule akaanza muda wote wewe zero brain, hujasoma hivi na hivi, utaniambia mimi nini? Utanishauri? Submission ile hakuna. Hajui huyu ni mume, yeye anaangalia cheo. Cheo ndio kiko mbele yake kuliko, kwa sababu kuna kitu kimoja bro nataka nikueleze. Mali na akili havikai pamoja.
Mali?
Mali na akili.
Kwa nini?
Kwa sababu siku ambayo utakuwa na mali, akili huwa zinaondoka mali ikija. Yaani mali ikija akili inaondoka. Ndio maana sasa hivi ni wewe kama ni mshikaji wangu zamani, afu kaniambia wewe mwanangu, inabidi mwanangu ufanye hivi ufanye hivi unatoboa. Mwanangu kweli mwanangu nakupa na tano kabisa ba, kweli mwanangu natoboa. Lakini mimi sasa hivi sasa ni IPM sasa.
Ushakuwa hivi.
Sasa nina protocol 20. Benki nasoma milioni bilioni 300. Kwa hiyo wewe ukinishauri mimi IPM na nachokiangalia wewe una kitu gani cha kunishauri mimi? Nakuwa sioni. Kwa nini? Kwa sababu tayari nina mali.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi ambao wana mali akili huwa inafanyaje? Inaondoka. La kwanza. La pili, unapofanya maamuzi pia akili huwa inaondoka. Yaani unapotaka kufanya maamuzi yoyote, akili inakaa pembeni afu inakusoma kwamba ngoja nione uwezo wangu ambao nimeuweka ndani ya huu mwili, utafanya kazi au ufanyi? Ndio maana unashtukia bwana, jamaa kabaka mdada wa kazi. Afu baadaye anasema aya. Sasa ile aya akili zinafanyaje? Zimerudi. Umeona? Jamaa kaka anachukua, anafanya maamuzi haraka kumuua, anaua, tata anaua.
Nimekuelewa sana.
Alafu baadaye anakuja kusimamishwa, akili imeshala. Ndio maana hakimu yoyote ukifika mbele ya mahakama tu unapigwa kwanza 14, rudi kwanza. Simemleta haraka tumpeleke mahakamani, kuna ile pressure ile.
Pressure.
Anakupiga 14 kwanza, urudi kwanza rumande ili ukarelax, ujitafakari ulichokifanya ni sahihi au ni kweli.
Tafakari.
Hata ukikubali siku ya kwanza, anambia wewe huwezi kunikubalia, umeua.
Anakwambia
Mpelekeni tu kwanza akatulie kwanza. Unasikia kesi imehairishwa. Lengo mwanadamu lazima ajitafakari kwa yale aliyoyafanya. Sasa ukiwa gerezani au rumande, sasa hivi mimi kweli wa kuua mimi? Akili imefanyaje hapa? Akili imeua. Kwa hiyo mali na akili havikai pamoja.
Clip yako moja ulisema kwamba sisi wanaume Actually ulikuwa unatoa elimu kwa wadada kwa sababu wanawake wengi wanalalamika mume wangu anatoka na nini. Kuna ulazima wa mwanamke kuwa na mwanamke mmoja. Yaani mfano mimi nikioa napaswa niwe na huyo huyo mwanamke. Lakini kwenye imani nyingine wanaruhusiwa kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja, kuoa zaidi ya mwanamke mmoja. Kwako PM, nataka tuiweke sawa hii. Mwanaume ni rahisi kukaa na mwanamke mmoja?
Ndugu mwandishi wa habari, naona umeamua kuja sasa rasmi kuivunja ndoa ya IPM. Mi ni mtu napenda sana kunyoosha maelezo. Unaposema ni ngumu, Mungu mwenyewe anajua sisi ni ngumu sana. Sio kwamba yani ni kama vile mwanamke ambavyo ukimwambia ana tamaa unamkosea.
Ukimwambia na tamaa
Ana tamaa unamkosea. Yani Mungu ndo kamuumba hivyo. Yani mwanamke anapenda vitu vizuri.
vizuri, okay, sawa sawa.
Kwa hiyo mke wako akikwambia nataka gari, yani utakuwa mnunulie. Ukiambia una tamaa wewe, gari si, unakosea. Kama huna ndio ibidi unamwambia okay, napambana ndakununulia. Yaani usimkatalie au usimlaumu. Mume wangu jamani, hii nyumba, yani natamani tungejenga nyumba, ambia usijali, mimi ndakujengea nyumba nzuri. Yaani wewe mpromise hata dunia hii. Mimi mume wangu hii dunia nataka tuwe wawili, ambia usijali.
Tutakuwa
Yatakufa yote haya, tutabaki wawili. Oh, yaani lazima ujue kwamba hawa ndivyo walivyoumbwa. Sasa sisi wanaume wakati mwingine ni ngumu kuhandle hiyo situation kwa sababu ya ubinadamu, sio tamaa, sio malaya. Yaani hata wake zetu wenyewe wanaelewa kabisa, mwanangu hawa miambo mimi siku moja wife aliniambia, tulienda kuna nchi tulienda. Kuna nchi tulienda. Kuna nchi tulienda. Ilitokea mashine hiyo mbele na kuja hivi.
unavyoisifia hivi
Mashine, asi mashine sasa yeye mwenyewe yes ndo alianza kukiri, kwani mimi? Oh, hata akiona interview, na sio interview, akiona hii interview ndamwambia wife, wewe mwenyewe ndo ulikiri.
mwenyewe ulikiri
Mimi nilikaza, sababu mwanaume sasa wife yuko pembeni unakaza, unajifanya ile unamshika hivi. Akaambia mume wangu sima, tulia tulia kwa mume wangu, umemwona huyo demu? Yaani hadi akaita hivyo, umemwona huyo demu? Nikamwambia yuko wapi huyo? Ambia halo, hebu acha kuniactia movie mimi. Sasa wewe hujamuona wewe? Nikamwambia huyu wa kawaida tu huyu, unakaza.
unakaza
Akanambia mume wangu, huyu demu ni mzuri kuliko mimi. Mzuri huyu demu kuliko mimi. Na mimi najua mume wangu wewe umejitahidi sana kuvumilia mengi, kwa sababu anajua namna ambavyo wasichana wanasumbua nini DM nini hivyo, wengine wanakuja live kabisa, wengine anakutumia voice, wengine anakutumia message hivi IPM sijui.
kuvumilia.
Yani kuna mmoja naye ni bosi kabisa mkubwa huko, ambia IPM nadhani zae na wewe sijui hivi na hivi. Nikamwambiaje? Nikamwambia unataka kuzaa na mimi? Nikamwambia nenda kamwambie wife. Hii akamfuata kweli bwana.
Kamdiem
Kamfuata ni kumuona, kamfuata ofisini. Kamfuata kabisa, akakaa naye chini, anamuomba azae na mimi. Kuna wanawake wanajua kujitoa, muhanga, masoja kabisa. Unaona bwana? Kwa mimi nilijua nikimwambia akamwambia wife ataogopa, kamfuata.
ataogopa
Kwa hiyo wife akaniambia, mume wangu, hata kama ni ngumu kweli ni ngumu.
huyu mama hataki
Kwa hiyo hawa wake zetu wanajuaga kwamba sometimes na sisi tunazidiwa. Umeona bwana, una tamaa, unaangalia, unaitamaa, mwanangu mashine hii, lakini unakaza roho. Nyingine unaanguka.
uzalendo na kushinda.
Ni Mungu bwana. Ibrahim baba yangu wa imani kachemka. Mimi namzidi nini Ibrahim?
Yupo mtu sasa hivi yuko kijijini anafunga safari anakuja mjini kwa ajili ya kukutafuta wewe na kuamini kabisa akishika tu dhabao lako hapa atafanikiwa. Mwingine anaamini hata akikusikiliza kwenye simu kwa yale ambayo unawaeleza anafanikiwa. Vitu gani ambavyo unaweza ukashare na sisi leo hii kwamba ili mtu uweze kuingia kwenye imani halisi kabisa ya kupata mafanikio pindi ambapo unatoa mahubiri yako, unatoa vitu vyako hapa, vitu gani ambavyo tunapaswa kuzingatia? Kwa sababu mwingine anafanikiwa direct, kuna mwingine anaweza akatumia muda mrefu kwenye kufanikiwa.
Okay. La kwanza, ili mtu afanikiwe lazima awe na akili timamu.
Bwana wewe, tuichukue hii.
Akili timamu. Akili timamu ndo inayokuchambua, inayokupa uwezo wa kujua lipi la kufanya, wapi, saa ngapi na lini. Na utajuaje mtu ana akili timamu? Kwa sababu mtu anaweza akajiuliza, sasa IPM ndajuaje mimi nina akili timamu au sina akili timamu?
Namna ya kujua mtu ana akili timamu ni namna ambavyo anaweza kutunza sheria, kwa sababu dunia inaongozwa kwa sheria na kanuni. Kwa hiyo mimi IPM, si unaona hapa church hapa, hii huduma mimi ndo senior prophet. Siwezi kuja hapa na chupi nikasema oya, Bwana asifiwe maniga. Anasema mwanangu wewe, mzee karuko mwanangu, unaelewa vizuri? Sawa, mimi ni senior prophet wa hapa, lakini siwezi kuja na chupi hapa kwa sababu sheria na kanuni haziruhusu kuingia katika nyumba ya imani na chupi. Lakini chumbani kwangu mzee najiachia. Mtoto oya, chokaa hapa kwenye fua man. Na tunageuza staili zote pale kwa sababu tuko chumbani. Kwa hiyo dunia inaongozwa kwa sheria na kanuni. Kwa hiyo la kwanza, ili ufanikiwe unakuwa na akili timamu. La pili, bahati. Bahati. Unakuta mtu ana namba za viongozi, anakutana na viongozi, lakini hana bahati wale viongozi kumsaidia. Anakuwa tu show off, anapiga picha nao lakini hawafanyi chochote. Bahati. La nne, la tatu nyota. La nne juhudi. Kila unachokifanya duniani lazima ukifanye kwa juhudi. La tano kufia unachokifanya. La sita kazi. Watu wanalala kwa insani, hawataki kufanya kazi, wanasubiri gari itoke mbinguni. Mtakufa. Amka baba geto, kimbia. Lazima ufanye kazi. Asiyefanya kazi asile. Kanuni hiyo.
Kanuni imeshawekwa hiyo.
Mimi nawafundisha vijana wote wanaonifuatilia, lazima ufanye kazi. Yaani hiyo sio ombi, ni sheria. Mungu mwenyewe anasema alifanya kazi siku sita, siku ya saba akapumzika. Kwa hiyo weekend nini sasa? Weekend. Afu wewe Doto Magari na msanii wako. Sio Dogolema.
Ndio hivyo.
Dogolema. Yaani Dogolema anasheki hata kwenye interview.
Yeye akiongea na wewe anavunja.
Yaani yeye akiongea anavunja tu, mimi sijui, unaona bwana. Kwa hiyo weekend. Kwa hiyo fanya kazi weekend fresh. Kaa na washikaji, mnakula, mnakunywa, mnabadilishana mawazo nini. Lakini wewe mwanangu, wiki nzima upo kwenye dini, wiki nzima unashinda kanisani, asubuhi mpaka jioni, unafanya kazi saa ngapi? Ndio maana vijana wengi ni masikini kwa sababu hawana muda wa kupambana kufanya kazi kwa bidii. Asiyefanya kazi asile. Yaani hiyo ni kanuni, haiwezi kuachwa kwa namna yoyote. Kwa lazima watu wafanye kazi. Jingine, safari, lazima wasafiri. Hapa nimesema mwakani 2026, kama una passport huyu muumini wangu.
Bwana,
Mimi sina mikwara. Kama huna passport huwi muumini wangu.
una passport? Lazima watu wasafiri.
Kwa sababu mimi nataka watu wangu wafanikiwe. Kwa sababu utafanikiwaje bila kusafiri? Passport zipo pale, immigration ipo, mi baba yako nipo, ukikwama niambie, twende hewani. Una passport kwa nini sasa? Kwa hiyo nataka watu wangu wafanikiwe, wawe na mashamba, wawe na kazi, wawe na biashara, wawe vizuri. Kwa hiyo lazima kijana ili afanikiwe lazima asafiri. Kingine ili afanikiwe, kafara. Lazima awe na muda wa kutoa sadaka yake na kupeleka kwa yatima, sio kumpelekea mchungaji. Tunanenepa, tushanenepa, inatosha jamani, fanikiweni na nyinyi sasa. Oh, unachukua sadaka yote unampelekea mchungaji huko hapo na bichwa lako hapo. Ndio maana masikini. Sadaka lazima iende kwa yatima. Waislamu wanasema minaudhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Nasema fa ammal yatima fala takhar wa amma sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika. Sasa huko ndo usicheze huko, usinichokoze kwenye hiyo pande. Usimtese yatima, usimuonee yatima, usimuuzi yatima, kwa sababu ukimgusa yatima umegusa mboni ya jicho la Mungu. Kwa hiyo ndo sadaka yenye nguvu. Kwa hiyo lazima watu waelewe haya mambo na Mungu atawasaidia. Jingine, focus. Lazima wawe watu wa focus. Unajenga nyumba sio gari. Katikati ya nyumba unashangaa inaletwa gari ya milioni 100 inauzwa milioni 20. Ukiinunua tu hiyo basi milioni 100 itafika kwa fundi. Kwa focus ni nyumba. Kwa lazima vijana wawe watu wa focus. Halo, usiache kufuatilia hii.
Bongo Trendy TV.